Patrick Matasi ana trend kuliko Abaya.
Kabisa.
Ah.
Sasa hivi Patrick Matasi ndo habari ya mjini, na Wakenya wao wanasema huyu ni mtu wetu, sisi tunamjua, hiyo ni kawaida yake.
Ah. Ah. Ndio.
Tunawashangaa ninyi ambavyo mnamshangaa, lakini sisi tunajua hizi ndo michezo zake.
Ah, da, kwa mwamba ni mtu maarufu kwenye hizo ngoma hizo.
Mtu adili yule. Sasa kwenye hiyo video anamwambia yule ambaye anamwambia yule aliyokuwa anaongea naye, anasema sasa nishakuelewa, basi ngoja kwanza nikaongee na mabeki.
Mm. Mm. Kwa hiyo inaonekana kama kuna mabeki ana
Mpaka mabeki wanahusika.
ah.
Hatari sana.
Sasa blaza, unaweza siku wewe unataka kulifanya jambo lako afu mabeki wamenuna, yani mabeki wanasema hapa bora ipigwe mita 60 kuliko mtu kukatiza.
Eh. Mm.
Na ili dili likamilike lazima mshirikiane.
Mm.
Yani
Dili ukisema ucheze peke yako linakuwa gumu.
Linakuwa gumu.
lazima mshirikiane, yani na mnashirikiana kwenye zile nyenzo muhimu.
Mm. Kuna video fulani nimeiona, yani yule bwana inaonekana
Ah bwana, kuna goli nimeliona nikasema lile Nasho anadaka.
Yule bwana ana mambo mengi sana. Niliona Ali Luambano ameandika kwenye Instagram yake, anasema akina Patrick Matasi wapo wengi Tanzania. Ameandika hivyo. Mimi nilikuwa namsubiri hapa aje kutuambia hao akina Matasi wako wapi. Ali Luambano huyo anasema akina Matasi Tanzania wapo wengi.
Kwani hata Nashon si anajua kwamba wakina Matasi wapo wengi?
Wako wengi.
Yani unajua kitu siku zote kinakuwa kikubwa kikisha kuja kuvumbuka pale kwamba limeshatokea tatizo, ndo tunajua kwamba okay, kumbe huyu na huyu na huyu alifanya hivi.
Mm. Ndio.
Leo hii la Matasi linazidi kuchukua taswira mpya. Sasa hivi unaona unaanza kusikia kwamba kuna madefenders nao walihusika baada ya
Mm.